Bwana, mambo vipi?
Bwana uko poa, niambie Mula Mwenyezi wa Kilindoni Media.
Ya, mimi namshukuru Mungu kilichopo leo mnakipiga kwanza na Namungo pale KMC. Then baada ya hapo boma linasafiri. Kwanza tuanzie hapa hapa kwenye NBC.
Nadhani kama ulivyotangulia, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuwa tunasubiri tarehe 13 mwezi wa 5, tarehe 13 mwezi wa 5 imefika. Tuna mchezo mmoja mgumu sana, tunajua utakuwa mgumu kwa sababu najua ile timu jinsi gani inavyocheza na Yanga, inavyojiandaa kuhakikisha inatuharibia mashindano katika mechi zetu. Lakini sisi kama Yanga tumelitambua hilo, tumeandaa timu yetu katika ushindani ambao tumeuandaa. Tunajiandaa na muda ukifika saa 10:15 pale KMC Complex tunakwenda kuchukua alama zetu tatu ili tuwe katika mazingira mazuri ya ubingwa. Tunajua mechi itakuwa ngumu, lakini timu kubwa itapata matokeo. Yeah.
Full squad.
Full squad. Majeruhi tuliokuwa naye mpaka sasa ambaye kwa asilimia 50 kwa 50 kwa soto, lakini wachezaji wote wako sawa, viongozi wako sawa, mashabiki tuko sawa na chama tuko sawa. Tunachokisubiri dakika 90 zitaamua. Kama nilivyokuambia, timu kubwa itaondoka na matokeo, hakuna shida kwenye hilo.
Ya, amesikika kocha wenu akisema kwamba gepu la pointi moja linawapa pressure, maana pointi moja kudondosha alama tu mwenzako anakaa juu.
Nadhani mwalimu wetu ni mgeni nchi ya Tanzania, haijui ligi ya Tanzania iko vipi. Ni kweli pointi moja ni ndogo, lakini kwa Tanzania pointi moja ni kubwa sana. Mfano mfupi wewe umeona katika timu ambayo timu zetu zina baadhi ya ukamia baadhi ya mechi, lakini sio kwamba zina ushindani sana, zinakamia tu baadhi ya mechi moja moja. Mfano mfupi umeona kwa Makolo, timu ambayo imecheza mechi nne ndani ya siku 11 ilipata matokeo mechi zote. Kwa hiyo namna gani ile timu ambazo ziko daraja la chini zinawezekana kutafunika tu, kwa sababu kama inakuwa timu ya daraja chini zina ushindani ya ule ambao tunaujua sisi, nadhani wewe kucheza mechi nne ndani ya siku 7 au 8 afu ukashinda zote. Kwa hiyo atakamia, lakini mwisho wa siku tutachukua alama tatu tulisogeza pale ambapo tunapopahitaji. Yeah.
Kuna ugumu gani sasa?
Nadhani kwambia mechi itakuwa ngumu kutokana na aina ile ya timu kwamba inapokuja kucheza na Yanga inakuwa na mipango ya kuikamia Yanga, lakini kwambia katika timu kubwa ambayo tumejiandaa nayo sisi Yanga Afrika, tunajua alama tatu tunazipata katika namna ya ushindi ambao utakuwa usio na makando kando. Tuna timu bora, tuna wachezaji bora, tuna uongozi bora, tuna shabiki bora, tuna wanachama bora. Nikwambie tu alama tatu kwa Yanga leo kama uji na mgonjwa.
Ya, tumemsikia Mwigulu Nchemba na amesisitiza hatuchezi.
Nyinyi waandishi ndio muje kujua kwamba sisi lile jambo Yanga Afrika tuko serious nalo. Yaani nyinyi waandishi wanatakiwa mchambue kwamba lile jambo tuko serious nalo. Unavyomsikia mtu mkubwa kama yule anakuambia hatuchezi kutumia nafasi yake kama mwanachama wa Yanga, kama shabiki wa Yanga, kama mdhamini wa Yanga. Pale ameongea kama ni mwana Yanga kwamba hivi viongozi na wanachama na mashabiki wa Yanga wameamua ile mechi ya dabi tarehe 8 kutocheza tena mpaka pale TFF na bodi ya ligi itavyotoka mbele kuja kutuambia ule mchezo mliuhairisha kwa sababu gani. Wakija kuleta sababu ule mchezo uliahirishwa kwa sababu 1, 2, 3, Yanga tuko tayari kucheza ule mchezo, lakini katika hivyo wanavyopanga wao hatuwezi kucheza ule mchezo. Kwa hiyo mtamsikia kila mwana Yanga pale mtakaposikia kauli yake. Nyinyi bakini waandishi wenu hao wa mchongo watatu hao wanaosema sijui TFF anaogopa Yanga sijui, lakini na imani humo redio zao wanazofanyia kazi bila Yanga hakuna habari kule. Nadhani bila kuzungumzia zile redio hakuna habari. Kwa hiyo tunazungumza, chukueni hii, hatuchezi no mpaka pale bodi ya ligi na TFF watapokuja kutoka mbele kuambia Watanzania, sio Yanga tu, Watanzania wote wanaojielewa ambao wanataka kujua ile dabi iliahirishwa kwa sababu gani. Mpaka Mwina Sefu Kaduguda anataka kujua, kiongozi ambaye amepita kuongoza Simba katika ngazi ya juu ambaye alikuwa mwenyekiti, anataka kujua ile dabi iliahirishwa kwa sababu gani, na yeye anaamini kabisa Yanga hawana uwezo wa kuzuia Simba isifanye mazoezi pale. Kwa hiyo TFF ije mbele iseme.
Mwina au mzee Dalali.
Mimi na Sefu Kaduguda ndo kaongea maneno, anasema yeye ana imani kwamba Yanga hawana nguvu ya kuizuia Simba isifanye mazoezi pale. Watu walete sababu ambayo inawaonyesha Watanzania wote ambao wapenda mpira na wale ambao wanatokea mpira wetu maendeleo, ili timu yetu, nchi yetu iwe bora. Kwa hiyo TFF wakae na ratiba yao, waisubiri Yanga tarehe 15 mwezi wa 6 watacheza wenyewe. Sisi tumeamua. Kwa hiyo tunakwenda mkutano mkuu na Yanga. Tunakwenda kuamua jambo ambalo lipo kikatiba kabisa. Na maana jambo ambalo lipo kikatiba, hata Yanga tukapata adhabu gani tumeliamua na Yanga wote. Sijui unanielewa mtangazaji? Tunakwenda kufanya mkutano wa dharura ambao wanachama Tunakwenda kuomba uongozi, tunaomba tuitishe mkutano wa dharura ili wana Yanga tukaamue pale tunapoona sisi wana Yanga panatufaa, ili mradi likija kutokea la FIFA, la Tanzania, la TFF lionekane limeamuliwa na wana Yanga kikatiba. Kwa sababu tunaongea sasa, tunatoa maoni kama wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga, lakini bado hatuingie kwenye kikatiba. Tunakwenda kupeleka barua kwenye uongozi wa juu kuomba mkutano wa dharura hili waturuhusu tufanye mkutano wa dharura kabla ya mwezi wa 6, tuende kuamua kwamba dabi hatuchezi. Kwa hiyo kama kuna mwandishi, kama kuna mtu anajua kwamba Yanga anadipu, anatengeneza kibiriti, mimi nasema sasa tumwombe Mwenyezi Mungu TFF ikae kimya hivi hivi, wabaki na siku yao ya ratiba hivi hivi, wakae na Yanga tunavyoongea hivi hivi, alafu tuone tarehe 16 mwezi 5 hiyo dabi ipo. Tunakuja kujua sisi hatudipu, yaani tumeamua kufanya jambo ambalo tumeliamini kwamba tumekosewa wana Yanga, tumekosewa na Tanzania wote ambao wanapenda mpira. Watu wamesha mvua siku ya Benjamin Mkapa, watu wamekufa. Ela, watu wamesha mvua, watu wamekufa. Mtu katoka zake kule amekuja hapa na kwenye familia yake kuangalia mechi. Alipiga shoti ya umeme pale kafa. Alafu unatoka mwandishi unasema tu kila rahisi tu Yanga wanadipu, Yanga hawachezi, sijui Yanga eneo kiongozi, yaani mwandishi ambaye kwenye familia yako ambaye anapenda Simba, anapenda Yanga. Alafu wewe unasema tu ile dabi icheze, ile dabi icheze. Inacheza vipi ile dabi? Dabi haichezwi ile, mimi nakwambia mimi dabi haichezwi.
Bwana, baadhi ya mashabiki wao wameanza kulalamika baada ya kutolewa ndege bure na Mama Samia, lakini wao wameanza kulalamika kwamba kukosa wao safari ya kwenda Moroko, kisa tu wameambiwa watoe baadhi ya kiasi cha pesa, lakini wao wanaona ngumu, wanataka kusafiri Kitonga.
Yeah. Alafu hiyo mimi nakwambia kitu kimoja. Hiyo sio kwenda tu kwa wanaokwenda Morocco. Hapa hapa Tanzania vilabu vya viongozi vilabu zao vinasafiri. Ule yale mambo ambayo anatakiwa apate viongozi ambao wanajua kuratibu yale mambo. Yanga Afrika ilitoa basi hapa ienda Rwanda. Iliratibu kama wanakwenda Mbeya. Sio umeelewa? Wakatoka hapa kwenda kucheza finali ya Algeria, washabiki walikwenda. Hiyo haikurupuki tu, atakiwa apate viongozi ambao wanajua kuwaenzi mashabiki wao, wanachama wao na kuratibu zile safari. Hata timu nilikwambia, alafu nakwambia viongozi wa Makola, hakuna kiongozi pale kijana kusema tuondoke na vijana wenzetu, ni ratibu safari vijana. Wewe katika safari kazi ushawahi kuona Simba shafika hata kwa 10,000 kwenda mkoani? Tanzania hapa hapa ushawahi kuona? Wamekwenda Yanga hapa vipita tatu. Wameenda Rwanda, vipita tatu kwenda Rwanda.
Wamejipambanua na mashabiki kila sehemu kwa ndani, lakini tunazungumzia swala la nje. Wanaona kabisa kuna watu wengine wanaenda, alafu wao wale wa msingi mashabiki hawaendi, wanaachwa hapa hapa.
Ndio wachague sasa, wakiona kama wanabaguliwa, sababu timu za kupenda zipo Majimaji, zipo Ndanda, zipo timu ambazo zinajua kufanya hayo mambo. Tunazungumzia sisi uongozi wetu ambao unaweza kuratibu hayo mambo. Yale mambo yanaratibiwa, yale mambo hayaji tu. Hiyo ndege ya bure inatakiwa waratibiwe wale fulani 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 fulani, mpite kwenye matawi muongee kwanza, nataka muongee kauli hii moja. Hata hapo kwenye tawi, kwa mfano nakuja ofa ya safari, mkubaliane safari hiyo anakwenda na chama watatu ambao wanatakiwa waende Rwanda au waende Morocco au waende Saudi Arabia au waende wapi, mnakubaliana kila tawi, ili mkitoka katika lile tawi nyuma asitokee mwanachama mwingine akaanza kulalamika, oh, mimi sikuchaguliwa. Kwanza utaratibu wale hawana, kwanza wakutane wapi? Wao ushasikia hivyo wanachama mara mwisho unajua kukutana nao wale. Wale wanachama wao mpaka ile watu ambao wanaelea tu. Yaani wale bado kutufikia sisi. Sisi tuna utaratibu ambao tumejiwekea. Sasa hivi Yanga haiamui jambo bila kuita wanachama wake. Liwe la zuri liwe baya, lazima aite wanachama wake klabu kupitia mkurugenzi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mzee Mgonja, anaita madaktari yetu, jamani kuna 1 2 3, tunafanyaje? Tunajua jinsi gani cha kufanya ili tuende Yanga yetu katika malengo ambayo tumejiwekea. Ile timu sio, yani timu sasa inaongozwa kisasa. Haiongozi katika mazingira yale ya mtu mmoja tu amekaa ameamua. Tunaongoza timu kisasa. Nataka nielewe hapo. Kwa hiyo tufanye sisi na Makolo vitu vimoja tofauti kwenye uendeshaji. Tutafanana kucheza fainali, tucheze fainali. Lakini kwenye utendaji wa chini huku tumewaacha mbali sana.